Wakati wa Tanzania wakizidi kuomboleza kuondokewa kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, tunamzungumzia Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kiukweli wasanii nao pia wameonekana kuonyesha ushirikiano, nao pia vile vile kuendelea kutoa pole na kuonyesha kabisa ya kwamba kuna umuhimu na wameweza kuappreciate kwamba aliyeweza kututoka alikuwa ni champion wa Tanzania, na kiukweli watu wengi wamemshukuru kwa namna mbalimbali ya kwamba wanamwombea akapumzike kwa amani. Wamemuita baba kwa sababu alifanya mengi, mabadiliko mengi sana kwa vijana kwa kipindi kile na mambo mengine mengi sana ambayo aliyaleta kwa Watanzania. Of course tumeona wasanii mbalimbali wameweza kutoa pole zao, lakini hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Ni kwa nini tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Tumeona Diamond Platnumz pia naye ameweza kushare picha ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ambapo akaweza kuandika maneno ambayo hayazidi sita, lakini yana maana nzito sana, ikionyesha kabisa kwamba naye ameguswa kwa namna moja nyingine. Lakini pia vile vile naye Harmonize hakuweza kutulia wala kukaa kando, no, naye pia akaonyesha ushirikiano, akaweza pia kuposti picha, alafu yeye bwana akaweka kimoji tu cha njiwa ambacho kina maana nyingi sana kwa maisha ya binadamu. Njiwa huwa na maana nyingi sana. Of course tumeona kabisa kwamba wasanii kuachilia mbali tofauti walizonazo, lakini bado wanazidi kuungana na kuonyesha mfano mkubwa sana kwenye jamii, kuondoa tofauti zao mbalimbali, lakini kuonyesha kabisa ya kwamba wanasapotiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz kuweza kujumuika na wenzake wote kuweza kutoa pole kwa hiki ambacho sasa hivi kinaendelea katika nchi ya Tanzania 255. Hivyo basi imeonekana kabisa ya kwamba hata Harmonize naye pia ameguswa na tofauti zao basi zimeweza kuwekwa pembeni, wanajumuika kwa pamoja, wanaungana, wanaenda wanaonyesha kile ambacho wanatakiwa kuonyesha kama ilivyo desturi ya Watanzania. Of course tumeona vitu vingi sana vya kitofauti kwa miezi hii hapa, ambapo tumeona pia Rais Magufuli aliweza kuwakutanisha wale wasanii, tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, waliketi kabisa meza moja. Basi na hili pia linatupa sie kuona kabisa ya kwamba huku tunakoelekea yawezekana basi chemistry zikawa at least hata zimekaa vizuri kwa hawa wasanii wawili ambao wana uadui wa muda sasa hivi kulingana na vile ambavyo watu wanazungumzia, lakini pia kwa kuangalia kwamba ushindani upo mkubwa kulingana na industry nzima ya muziki, lakini na vitu vingine vingi ambavyo wao wameweza kujikita. Of course watu wengi sana wanapenda hizi challenge ambazo zina happen kati ya Diamond pamoja na Harmonize, lakini hiki ambacho wameweza kukifanya kuweza kujumuika na Watanzania, kuweza kushare hii siku special, na tukiangalia tayari ni siku 7 za maombolezo ambazo zimetangazwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuweza kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kabisa kwamba wasanii wana uwezo wa kuweka tofauti zao pembeni, na ikija kwenye masuala ya kijamii wakaungana pamoja na wakafanya yale ambayo wanatakiwa kufanya. Tuliona waliweza kukutanishwa na Rais John Pombe Magufuli, wakaweza kuketishwa meza moja, hakuna mtu ambaye alipinga kile kitendo, waliketi na of course mengi akaweza kuzungumzwa kuhusiana na tofauti zao, lakini bado still na sisi tunatoa shout za nguvu sana kwa kuona kabisa kwamba kumbe wana uwezo kabisa jamani wa kuungana na kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Watu wengi sana wametoa shout out, watu wengi wamedondoka na comment wakisema this is how we do, kwamba tukiona vitu ambavyo vina happen, tukiona hivi ambavyo mabadiliko yanaendelea kutokea kwa mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii, maana hakuna anayejua kesho ya mwenzake. Kwa hiyo watu wengi sana wametoa pongezi na wakisema kabisa ya kwamba hivi ndivyo ambavyo socialite ama hawa ambao tunawaita wasanii ambao ni kioo cha jamii wanatakiwa kufanya, kuhakikisha kabisa ya kwamba wanakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaweka kipaumbele chao kwa wanajamii, waone kabisa kwamba nao pia wanaungana na lolote lile ambalo lina happen kwa hizi harakati ambazo zinatokea, ambazo kiukweli unakuwa hujui siku wala ni wakati gani ambapo mambo kama haya hapa yanaweza yaka happen. Shout nyingi sana zimedondoshwa na watu wengi sana wamezungumza kivyao jinsi ambavyo amefanya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile jinsi ambavyo amefanya Harmonize. Of course tunaona kabisa kwamba kuna utofauti kwa miaka ya nyuma na kwa sasa hivi. Tumeona kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya vya kitofauti, wakiweka tofauti zao pembeni, lakini wakikaa na kuhakikisha kabisa ya kwamba wanakuwa mfano bora sana Katika jamii. Maana watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone, je, kwa sababu huyu ameshare hiki basi na huyu naye anaweza kushare hiki, lakini tumeona wamefanya the same na wameweza kufanya vitu vingi vya kitofauti. Basi tusubiri tuone, je, mahudhurio ya kufika nyumbani kwa marehemu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, je, watafika kutoa salamu za mwisho na kuomboleza na wanajamii wengine? Na watu wengi sana wanatamani waone hivyo vitu vinatokea na utofauti wao basi usije ukaonekana watakapofika maeneo yale, maana vimbwembwe bwana huwa vinajulikana. Mimi ni entertainer wako wa nia, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Na pole nyingi sana kwa Watanzania wenzetu ambao tunazidi kuomboleza kwa siku 7. Tuendelee tu kumwombea aweze kupumzika kwa amani. Na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, na sisi pia tunatoa pole kwa Watanzania wote, tuendelee kumwombea aweze kurest in
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali ulioiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma. Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja na hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda wizara ya cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba baraza la usalama wa taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo haya. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania.
Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga.